Mzee wa Bakora.
Midfield kisheti mzee wa bakola.
Kwa wewe kwenye hizi mbili, ni ipi ambayo una pamoja kwamba dunia umo, lakini unaweza ukasema, unaweza kuwa pia ukawa mkweli kwamba bana hii dunia haifikii labda kitu na vitu kama hivyo. Una nini cha kuzungumzia wewe upande wako ni?
Baba, yani sisemi kwa sababu nipo. Lakini baba, dunia ndo dunia.
Wewe.
Asikwambie mtu ndugu yangu. Kweli Mwamba anafanya vizuri kama msanii mkubwa na kazi yake kweli inafanya vizuri. Lakini kwa sasa hivi yani tuweke tu mambo mengine pembeni. Baba, dunia ndo dunia. Hayo ndo maneno yangu. Yeah.
Kwamba unajutia kucheza kwenye dunia. Tuambie ni kwa nini?
Lakini mi kusema najutia ni kutokana na, unajua mi ni mtu wa heshima sana, afu napenda mambo ya nidhamu sana. Sasa mara nyingine unaweza kukuta kama ninavyokuambia, labda upo kwenye gari, afu anatokea mtu mzima ambaye wewe unastahili kumheshimu na yeye akuheshimu. Lakini mtu anakuambia, ah, wewe ndo mzee wa bakola. Oya, wewe kwanza wewe, wewe muuni, afu wewe mzee wa mipasi, mzee wa bakola muda wote. Sasa leo nataka nikupe ofa, twende sasa ukanipige hiyo mibakola yako. Da! Ukiangalia huko unakuta kuna watu wazima, kuna nini, sasa unajua ni afu mtu mzima.
Huyo ni mama anajitokeza.
Tena unaweza kukuta muujiza unavyokuja mara nyingine unaweza kukuta mtu yuko na mumewe.
Anataka kuonekana, yani kwamba hii dunia ndo iwe ni sehemu ya kunifungulia dunia kweli. Kuna namna ukikaa mwenyewe unajitafakari hivyo, kwa sababu kuna ushindani pia.
Kwanza, yani hiyo siwezi kujisemea mimi. Yani hata wasanii wenzangu waliokuwepo mle ukiwauliza hili swali lazima watakujibu kama nilivyokujibu mimi. Sehemu yoyote ni ambayo mmekutana watu ambao wote ni mafundi, huwezi wewe ukajifanya kibarua. Ukiona mwenzio kashika spana, wewe chukua nyundo. Si ushaelewa vizuri? Ukimwona mwenzio kachukua msumeno, basi wewe kachukue patasi yani. Hata kama hujui kupiga msasa, wewe fresh tu unaenda humo humo. Lakini yani kwa mziki ambao uko mle, kama unavyosema, ukimwangalia Manyanya, sijui Mudi Muzungu, ukimwangalia Amani, ukimwangalia Jordan, afu mimi nipate nafasi kweli niende nikachekeshe, yani hiyo uongo.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo na hapa nina exclusive interview na mtu ambaye anapendwa sana, na kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia series ya Dunia, najua mnaelewa ninachokizungumza. Mzee wa Bakora wenyewe, na mimi imekuwa ni siku nzuri sana kupiga naye interview, na nachokusihi endelea kutufuatilia sisi BinaTv, tutaenda kupata hizi nzuri kila siku. Mzee wa Bakora, Mdeme, mambo vipi bro?
Mambo poa.
Mzima kabisa, au sio?
Namshukuru Mungu. Yeah.
Nataka kwa yule ambaye anakutazama ajue ni kwa namna gani dunia imeyabadilisha maisha yako kwa ufupi.
Yeah, kwa ufupi dunia imebadilisha maisha yangu kwa sababu kwanza nilivyokuwa naishi mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Na pia hata ukizungumzia jinsi ambavyo ninavyoishi na watu nilivyokuwa naishi mwanzo na sasa hivi pia ni tofauti. Kuna kitu fulani ambacho kimeongezeka ambacho awali hakikuwepo. Yeah.
Ambacho ni trust, yani kuaminika zaidi, au ufamous hivi ukipita mtaani na nini, ni kipi hasa kati ya hivi?
Yeah, vyote vipo. Yaani kuaminika ipo na hata ufamous ambao unaozungumzia pia upo. Yeah.
Namna nataka uniambie ilikuwaje Mdeme akapatikana kwenye dunia, yani ule mchakato kabla kunafanya nini na vitu kama hivyo.
Yeah, mimi yani ukiacha maisha ya sanaa, mimi pia huwa nafanya masuala ya ufundi. Lakini Mdeme kama Mdeme, ukiacha hii tamthilia ya Dunia, tuliwahi kufanya kazi nyingi nyuma na Baba Asma ambaye ndo mmiliki wa hiyo tamthilia ya Dunia.
Yeah.
Ya, tulishawahi kufanya tamthilia nyingi mpaka tunakuja kukutana humu kwenye dunia.
Ni mtu alikuwa anakufahamu.
Ya, tunafahamiana.
Kwa kumbe alivyokuwa anahitaji karakta kama kwako hakupata shida.
Hakupata shida na yani ilivyo kwenye history. Kuna kipindi mimi nilikuwa nauguza mgonjwa ambaye ni bibi yangu. Mwamba alikuwa ananipigia sana simu kuniambia bwana inabidi uanze kushoot. Nikawa namwambia bwana kwa sasa hivi nivumilie nivumilie. Basi bahati mbaya Mungu alimchukua bibi. Tulivyomaliza 40 ndo nikaanza kushoot. Na ndio maana hata kwenye story ukiangalia unaona kwamba kuna watu ambao walianza afu mimi nikaja kuingia baadaye.
Ukaja kufuata mbele.
Yes. Yeah.
Hongera sana na ulivyokuja umefanya unyama, umetisha sana mle ndani na una kijiji chako juu ya.
Namshukuru Mungu. Yeah.
Niambie kitu gani ambacho watu wanakisifia kutoka kwako kwenye series ya Dunia? Kitu gani wanakusifia sana mtaani, wanakwambia ila pale mwanangu ni kama unatubeba.
Mimi pale nimezaliwa Dar es Salaam, sijakulia Moshi. Sasa unajua watu wengi nilokaa na huko Wazalamu, umeona? Kwa hiyo yale maneno ambayo wanatumia hayo ndio yanawachanganya sana watu yani. Naweza nikasema hicho ndio kimojawapo ambacho kinawafanya watu wavutiwe sana.
Mtupe kidogo ile.
Si unajua bwana, yani wanasema siku zote kinachomfanya kuku kwa mganga apate thamani ni ile rangi yake. Si unajua bwana? Unaweza ukaenda kwa mganga ukamwambia kuku mweupe, basi ujue unalo ile.
Rangi imempoza.
Na siku zote unajua bwana, kipara kile hakiwezi kupendeza, lazima ukitie maji. Hapo ndo kinakuwa ile oya oya.
Kabisa, midfielder.
Midfield kisheti mzee wa bakola. Unajipigia mipasi yako, kama unapiga huku unafinya, kama unapiga huku unafinya, ukija ukiangalia goli, mashine. Hizo ndo zinazowadatisha.
Hongera sana kabisa. Nataka uniambie sasa kwenye uhalisia, kuna namna mtaa unakuona kama ingia tu kaka. Yes, kuna namna ambavyo mtaa unakuona labda kama ni muhuni na nini, kuna namna ambavyo imekupa hiyo image au wanaelewa kama ni uigizaji.
Uzuri eneo ambalo mimi naloishi, watu wengi tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja, kwa hiyo tabia zinajulikana zile asilia. Umeona? Kwa hiyo mimi wananijua tabia yangu. Kwa hiyo wengi ambao wanalitumiaga hilo jina la Bakola ni wale watu ambao wanafanya ni utani yani, lakini hawapo serious kwamba bwana tunakuita hivi kwamba ndo shughuli zako. Hamna, wanajua tu kama ile kazi.
Lakini sasa hivi upate ugumu kwenye kumapproach mdada, anaona kabisa mzee wa Bakola anataka apite na mimi kama anavyopita na kwenye mimi.
Na mimi ku approach sasa hivi itakuwa ngumu kwa sababu mimi nipo kwenye familia. Nimeridhika na familia yangu.
Kiuhalisia mzee wa Bakola una wake wangapi?
Mimi nina wake watatu.
Watu watatu.
Mimi nina wake watatu.
Kwa kile ambacho kinaonekana kwenye dunia, kwenye uhalisia pia unakiishi.
Na hata wakati napewa hiyo history ya kuicheza kwenye dunia, huyu bosi wangu alikuwa hajui maisha yangu ya ukweli, alikuwa hajui.
We.
Na yeye mwenyewe hii kwake ilikuwa kama surprise. Siku nafanya mahojiano anasikia naongea hicho kitu, alishangaa sana, akaona bana kweli, mpaka na yeye alipost yani kwake, akaona mbona kama kitu cha ajabu hivi yani.
Ndime. Lakini imekuja kuleta na movie yenyewe.
Yani kama vimeendana hivi, lakini yale maisha ambayo nayaishi mle sio kama ndo maisha ambayo naishi kwenye familia zangu, iko tofauti yani.
Mle ndani kuna wakati unawaleta watatu na unawapa majukumu wote.
Alafu sasa watoto wenyewe sio kama umeoa, yani hivyo vimada.
Sasa kinachowashangaza watu, Mdeme unawaleta kwa mke wako, ile kama inawachanganya watu.
Ni kweli, unajua pale tunavyojaribu kuonyesha mle yamezungumziwa maisha tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti, lakini kwenye maisha ambayo nayacheza mimi wameonyesha kwamba wapo watu wa aina hii, na ni kweli wapo. Yeah, mimi yani wapo aina hiyo.
Kwenye jamii kuna vijana wa ovyo kama Mdeme.
Kuna wengine kweli wanadiligi na wasichana wa kazi, kuna wengine wanatoa wasichana nje na kuwaleta ndani. Na hata mimi ukiangalia jinsi nilivyo perform pale, siku ambayo mke wangu alinikuta na hao wasichana watatu, sikuweza kumwambia kwamba ni wake zangu au wanawake zangu. Nilichojibu mimi nikamwambia bwana, wafanyakazi wangu. Unajua walivyoondoka nimeshindwa kukaa mwenyewe. Kwa hiyo nimemchukua huyu, huyu kazi yake ilikuwa jikoni. Umeona huyu nimemchukua huyu, huyu kazi yake ilikuwa mambo, si unajua mambo ya sebleni hapo kuweka safu, mwingine chumbani ndo balaa. Unajua
Sasa mke wako kama anakuelewa.
Kiukweli kwenye story mke wangu mimi ananipenda. Na hata mimi mwenyewe kusema kweli kwenye story nampenda mke wangu. Ila kutokana na ile masuala ya mipasi, kwa sababu mimi midfield kisheti, yeye midfield chapati.
Ila mnashindwana tu tabia.
Yani hapo ndo tunaposhindana.
Kabisa. Sema pia naye amevaa husika vizuri sana.
Yeye ni msanii mzuri sana kusema kweli. Yeah.
Kabisa. Tuzungumzie kwenye dunia, maisha. Ni namna gani imebadilisha maisha yako?
Yako sasa hivi naweza pia ningesema kwanza kwenye swali hilo siwezi kulifafanulia sana, lakini maisha wanasemaga siku zote mtu unaweza ukawa upo kwenye sehemu ambayo labda unaweza kuwa na marafiki ambao wauza kahawa au wauza kashata, lakini kuna kitu fulani kikibadilika unaweza sasa ukaanza kuwa na marafiki wenye maduka, umeona, ukapata watu ambao wanamiliki baadhi ya vitu, labda kwenye upande huo naweza nikasema kidogo nina kautofauti, umeona.
Yeah.
Lakini ile mafanikio usema labda si nimejenga nyumba au nimemiliki gari, hapana, bado sijafikia huko.
Bado hujafanikiwa.
Yeah.
Lakini kiela chakula na nini una
Tunamshukuru Mungu kusema ukweli, tunapata, tusiwe waongo, tunapata.
Kabisa. Kabisa. Huko niliwahi kupiga na baadhi ya watu story kuhusiana na dunia, wakawa wanasema kwamba kiuhalisia Manyanya amebebwa na story, ila Manyanya sio mkubwa kama ambavyo watu wanamchukulia huku nje. Kuna director mmoja hivi niliwahi kuzungumza naye. Nataka uniambie wewe unaionaje hiyo, lakini kwa Mudi walidai kwamba Mudi ndo kaibeba story ya dunia. Wewe kwako mtazamo ukoje?
Mimi kwangu mtazamo uko tofauti kidogo. Kwa sababu kwanza siamini labda kwamba mtu ukiwa bonge unaweza ukawa mke bonge. Au ukiwa mwembamba ndo lazima mkeo awe mwembamba. Unaweza ukawa mwembamba afu mke wako akawa mtinginya vile vile, yani afu fresh maisha yakaenda. Umeona, kwa Mwamba mimi ninavyomuona, namuona kabisa amestahili na ile nafasi ameiweza. Umeona, huenda hata mimi mzee wa Bakola labda ningeweza kuwekwa pale, nisingeweza kuperform kama alivyoperform yeye. Umeona, vitu ndo viko hivyo. Umeona, bosi kaona Mwamba nikimweka hapa anaweza kufanya kitu, na kweli sisi wote tunakubali uwezo wake. Ana uwezo mzuri, ana uwezo mkubwa.
Kabisa.
Yeah.
Nini kinakufurahisha kwa Manyanya?
Kwanza Mwamba yuko tofauti sana. Mwamba yuko serious lakini pia amenyooka, yani unajua yani nje ya maisha yale ambayo tunayaona kwenye dunia, yani hata kiukweli yani kanyooka, yani sio miayusho, sio mzinguaji, yani unajua. Kwa hiyo na enjoy pia kufanya nao kazi watu wa aina hiyo.
Kabisa.
Yeah.
Mudi, mtu ambaye hapo mwanzoni episode za mwanzoni hadi sasa hivi tunajua yuko anaumwa, amekuwa akionekana lakini haperform kama anavyoonyesha uwezo wake kwenye hiyo. Kwa Mudi nini unaweza kuzungumza kwenye alichokionyesha mpaka sasa?
Pia katika wasanii ambao nakubali sana, Mudi pia ni msanii mmoja hatari sana. Unajua kuna mtu unaweza ukakubali usijione wewe, umuone yeye kile anachokifanya. Mwamba yuko vizuri sana, umeona, na anakitendea haki kile anachokifanya. Ya msanii kusema kweli.
Kabisa. Dunia ni kama imewafungulia dunia pia. Yaani watu wengi mmeonekana pale, mlikuwa mnafanya, lakini kwa dunia ni kama mmepokelewa sana. Na kuna namna imebadilisha pia mtazamo wa Watanzania wengi. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye nafanya survey zangu, lakini naona watu ni wanaikubali dunia kiasi kwamba wamefanya Bongo Movies kama zinatazamwa sana sasa hivi. Watu wamerudishwa, imani imerudi. Kwenu hii kuona hivyo, na wewe ukiwa mmoja ambao umeshiriki kwenye dunia, una nini cha kuzungumza?
Ni kwanza pongezi kubwa sana nazipeleka kwa mtunzi wa story. Yaani kabla ya wachezaji au kabla ya kitu kingine chochote. Unajua Mwamba kashawahi kutengeneza story nyingi sana, lakini katika malengo yake alikuwa mara nyingi sana huwa alikuwa anasema natamani kufanya kitu kikubwa, lakini watu jua dunia wakiangalia wanaiona kama ni tamthilia ya low budget, lakini hawajui yani tunavyokutana navyo, yani hawajui. Umeona eh? Kuanzia sijui kulipo wasanii, props, sijui majumba yale ambayo tuna nani, watu wanakaa, watu wengine wanalalamika bwana tunataka ofisi, tunataka magari, lakini hawajui yani changamoto ambazo watu wanafanya wanakutana nazo eh. Kwa hiyo mimi yani kwa upande huo yani kwanza napeleka sana sana pongezi kwa mtunzi wa story. Umeona, yani pale Mwamba alitulia, alifanya kitu kikubwa, na ndio maana leo unaviona hivi vyote vyote ambavyo vinavyoendelea au vinavyotokea vinaweza kukua kutokana na akili yake au uwezo wake ambao Mungu alifanyaje, alimjalia. Haya
Kabisa. Kumekuwepo na kushindanishwa pia na Sikitu ya Clam Vevo na Dunia. Kuna watu wanasema bana Sikitu ni bora, ina high budget. Kuna wengine wanasema bana Dunia na nini. Kwako wewe kwenye hizi mbili, ni ipi ambayo una pamoja kwamba Dunia umo, lakini unaweza kusema, unaweza kuwa pia ukawa mkweli kwamba bana hii Dunia haifikii labda Sikitu na vitu kama hivyo. Una nini cha kuzungumzia wewe upande wako ni?
baba, yani sisemi kwa sababu nipo lakini baba, dunia ndo dunia, asikwambie mtu ndugu yangu.
Wewe.
Kweli Mwamba anafanya vizuri kama msanii mkubwa na kazi yake kweli inafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi yani tuweke tu mambo mengine pembeni. Baba, dunia ndo dunia. Hayo ndo maneno yangu. Yeah.
Kuilinganisha Dunia na Sikitu ni kuikosea heshima Dunia.
Yani hapo tutakuwa kweli tunaikosea heshima kusema kweli, lakini anafanya kazi nzuri Clam, msanii mzuri, umeona. Lakini kusema kweli dunia ndo dunia.
Kabisa.
Yeah, kwa sasa hivi.
Kuna kauli yako niliwahi kuiona kwenye moja ya interview ulifanya kwamba unajutia kucheza kwenye Dunia. Tuambie ni kwa nini?
Unajua bana, kuna mambo mengi sana mtu unaweza kuyaongea mtu akayachukulia tofauti au akatafsiri vile ambavyo anavyotaka yeye. Lakini mi kusema najutia ni kutokana na, unajua mi ni mtu wa heshima sana, afu napenda mambo ya nidhamu sana. Sasa mara nyingine unaweza kukuta kama ninavyokuambia, labda upo kwenye gari afu anatokea mtu mzima ambaye wewe unastahili kumheshimu na yeye akuheshimu, lakini mtu anakuambia ah, wewe ndo mzee wa Bakola. Oya wewe kwanza wewe, wewe muuni, afu wewe mzee wa mipasi, mzee wa Bakola muda wote. Sasa leo nataka nikupe ofa, twende sasa ukanipige hiyo mibakola yako. Da!
Ukiangalia huko unakuta kuna watu wazima, kuna nini. Sasa unajua ni afu mtu mzima tena unaweza kukuta muujiza unavyokuja mara nyingine unaweza kukuta mtu yuko na mumewe.
Huyo ni mama anajitokeza
Nakwambia mimi. Sasa unajua una taaruki mpaka ule mume anakuwa anaanza kupagawa, anaanza kumwambia wewe maneno gani unaongea? Basi saa nyingine kama unakuja Magomeni unaweza ukajikuta unashukia center kabla hata kigogo haijafika, ni ili mradi kuepusha tu yale mambo.
kuepusha dhari. Na hii inakuonyesha kwamba kuna namna sasa unatakiwa upate mafanikio, labda ununue kigari chako mwenyewe, yani kuepukana na hivyo vitu labda.
Gari zipo, ndo nasubiria tu mishahara ijayo.
Gari zipo ila mishahara ndo.
Gari zipo, nasubiria tu mishahara ijayo ili niweze kukamilisha mipango.
Lakini ni wishi yako kuona una nani?
Ya, hivyo vitu unajua kila kitu kinakuja taratibu taratibu.
Una
Kuna watu wengine washafanya dunia nne huko nyuma, na sisi ndo kwanza tuna dunia moja, au sio bwana?
Yes. Yes.
Kwa hiyo ndo maana nasema tunasubiria mishahara ijayo. Mimi naamini vitu vitakuja tu kwa uwezo wa Mungu.
Kabisa. Katika vitu ambavyo vimenifurahisha, kila sini yako ukiangalia unaona kuna ubunifu zaidi unauongeza. Na kuna namna ambavyo wewe mwenyewe ukikaa unasema nataka kuwa sasa, nataka kuonekana, yani kwamba hii dunia ndo iwe ni sehemu ya kunifungulia dunia kweli. Kuna namna ukikaa mwenyewe unajitafakari hivyo, kwa sababu kuna ushindani pia.
Kwanza yani hiyo siwezi kujisemea mimi. Yani hata wasanii wenzangu waliokuwepo mle ukiwauliza hili swali lazima watakujibu kama nilivyokujibu mimi. Sehemu yoyote ni ambayo mmekutana watu ambao wote ni mafundi, huwezi wewe ukajifanya kibarua. Sijui unanielewa maneno yangu. Yaani sehemu yote mkikutana mafundi, ukiona mwenzio kashika spana, wewe chukua nyundo. Sio ushaelewa vizuri? Ukimwona mwenzio kachukua msumeno, basi wewe kachukue patasi yani. Hata kama hujui kupiga msasa, wewe fresh tu unaenda humo humo. Lakini yani kwa mziki ambao uko mle, kama unavyosema, ukimwangalia Manyanya, sijui Mudi Muzungu, ukimwangalia Amani, ukimwangalia Jordan, afu mimi nipate nafasi kweli niende nikachekeshe, yani hiyo uongo. Yani lazima wote tunakamua, afu wenyewe washabiki ndio wataamua bwana kama huyu hivi au huyu hivi.
Mzee wa Bakora.
Midfield kisheti mzee wa bakola.
Safi sana. Najua kuna watu walikuwa wanachukulia tofauti kwamba huenda hizo, na kuna namna ambavyo sasa ikija wewe kuonekana pia una wake watatu na ina maana wewe ni mzuri sana kwenye kuapproach, kwenye kutongoza, wewe ni mzuri sana.
Mimi kwanza mimi naongea sana kwa ishara nikiwa kwenye mambo hayo. Sio mzuri sana kwenye maongezi. Yeah.
Ishara kama
Yani naongea kwa ishara nikiwa natongoza, mara nyingi natongozaga kwa vitendo yani. Wananielewa. Sio lazima utumie maneno.
ile unaeleweka.
Unajiongeza, wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo wenyewe si wanataka kustiriwa vile vile, na sisi si ndo watetezi wa haki za kina mama, au hujui hilo bwana? Kwa hiyo sasa kama sisi watetezi lazima tutetee haki zao. Kwa sababu wewe mwenyewe kwenye dunia tunasikia kabisa, ukiacha dunia tunayoicheza, dunia ambayo tunaishi, umeambiwa kabisa kwamba wanawake wengi kuliko wanaume.
Bora.
Sasa kama tusipooa wataolewa na nani?
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana mimi nimejichukulia wa kwangu watatu, najipigia mipasi yangu. Na wewe kama hujaoa oa.
Kabisa.
Ndoa ina raha yake. Mimi sikuwa hivi, mimi wakati nasoma shule nilikuwa mwembamba kweli kweli. Lakini umeona sasa hivi nimenenepa na kula biliani vibaya mno.
Wewe ni wanashindana tu.
Sio mchezo.
Wewe.
Ukiangalia wewe ruba ruba tu.
Niambie sasa wao wamechukuliaje? Kuna wengine ambao uliwaoa wakiwa hawajui labda unachokifanya kwa ukubwa huo, unajua huenda walikuwa wanajua, wengine wanadharau, wengine wanachukulia kawaida, mume wetu anapenda sana lakini labda hajafikia huo ukubwa. Sasa hivi wewe ni mkubwa, tunaamini hivyo. Niambie wanakuambia nini kwa mmoja mmoja?
Yaani mimi maisha yangu kama wewe ulivyoniona, kama ulivyonitafuta nilivyokupokea, basi kwenye maisha yangu ndo nipo hivyo hivyo.
Yes, so mnatajwa
Mimi siko na maisha hayo. Umeona? Kwa hiyo hata wake zangu yani wana enjoy sana maisha yangu kutokana na lifestyle yangu ambayo naenda nayo. Umeona? Na mimi wake zangu wa kwanza anaenda kwa wa pili, wa pili anaenda kwa watatu. Yaani hayo ndo maisha yangu, ndo naishi hivyo.
Wote hawakai pamoja kumbe.
Na hawakai pamoja. Kila mtu anakaa kwake. Sasa nalipo kwenye dunia, sasa kwa nini kila mtu asikae kwake?
Uliona ukiwakalisha pamoja watapigana.
Ningeweza, lakini hiyo nitafanya baadaye nikishanunua mbuzi na ng'ombe, nikitafuta shamba ndo tutakaa pamoja.
Ukafanya nini kwa ushamba?
Tunajua tunaenda kumalizia maisha. Tunanunua, tunachukua shamba letu, nishastaafu basi naomba wewe mke wangu, wewe simamia ng'ombe, wewe simamia mbuzi, wewe mwingine kaa kwenye banda la kuku.
Umesha staafu na nini?
Basi maisha yanaenda.
Hauna mpango wa kuongeza tena?
Nipo kwenye kuvizia.
We.
Nitaangalia kwa sababu sisi tunaruhusiwa, kwani dhambi? Maki umenifanya hadi niongee taratibu taratibu wewe. Unajua kuna mambo mengine ya kuongea kwa nguvu. Lakini umenitia uoga, umenifanya mpaka niongee taratibu. Navizia.
Wewe. Kuna watu wanajiuliza kwamba kuna uwezekano unavizia kule kule kwenye dunia, yani mle mle kuna mtu unamwangalia kwa jicho la kuwa mke wa nne.
Kwenye dunia kusema kweli sijaona. Kwenye dunia sijaona. Ila baadaye nitatoa vigezo vyangu na mtaka yupi, basi wenyewe watajua. Kwa sababu hata wake zangu mimi wameniruhusu, wameniambia oa. Si wenyewe tunatamani amalizike mwingine ili hata ukitoka usipate sababu ya kusema unaenda sehemu fulani.
Hawana shida kabisa.
Tujue kabisa huyu akitoka hapa yuko hapa, akitoka hapa yupo hapa.
Kumbe wenyewe wanaunga mkono.
Bana wewe acha tu.
Kwa watoto, kwa wanawake pia umebahatika kuwa na watoto.
Namshukuru Mungu wote nimepata nao watoto. Namshukuru Mungu.
Kwa ujumla una watoto wangapi?
Watoto hadi sasa hivi nina 8 tu.
Unaona wachache.
Si ndio maana nimesema tu. Yaani kama nafasi inaendelea kama kawaida nikijipigia mipasi yangu hata akifika 15.
Au sio? Niambie kwanza raha kwa wale ambao hawajui, watu ambao mmeoa wanawake wawili kwenda juu, raha gani mnapata tofauti na huyu ambaye ana mwanamke mmoja? Tofauti ni nini?
Nikuongelee kwenye sini moja ambayo aliicheza Amani kwenye episode ya 84. Aliumwa, akampigia simu Cindy, akamwambia Cindy njoo. Cindy alivyokuja pale, alikuja kama nimekuja kwa mgonjwa, sio kwa mpenzi wangu. Baadaye Cindy akamwambia Amani, basi kwa sababu shakula nini na kuona umechangamka, acha mimi nifanyeje?
Ndio.
Niondoke. Umeona? Lakini kilichotokea, Amani na ubabe wake wote alipiga hadi magoti. Akamwambia bwana, sasa unaenda wapi? Mimi nimeona umuhimu wako. Umeona, ndio maana nimekupigia simu na nini na nini, umeona bwana? Sasa vile vitu ukiviangalia unaweza ukaona kama watu wanaviigiza watu afu, lakini ambao wanaishi kwenye hayo mazingira wanaelewa nini kinachomaanishwa. Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanamume akamwekea na mwanamke, kulikuwa na busara kubwa sana hapo ambayo ilikuwa imewekwa.
Yes.
Na sio kama kuamua tu ukaishi tu na mwanamke, yani kuoa basi ujue una daraja kubwa sana ambayo upo tofauti na watu wengine. Umeona? Kwa hiyo mimi upande wangu naheshimu sana wale ambao wapo kwenye ndoa. Naheshimu sana kwa sababu najua miziki ambayo wanakutana nayo.
Yes. Sasa yes.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.